Yule ameshutiwa kichwa. Yule ameshutiwa kichwa.
Alafu ũrĩa wĩna rori ya thigari rĩ aratwarithia ta ngahũ. Ai, wamejipiga tear gas. Makarao wameungua.
Hiyo ni nini? Chiki jamaa karao amepasuka mkono. Ay, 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 ay. Oh my God. Ay, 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 ay. Man. Wow. This is not fair. Guy. Wow. Crazy, crazy. Guy. Wow.
How we are processing our information and how we are moving forward. You know, this government of William Ruto is a peaceful government. Sisi ni watu wa Mungu. We don't want to hurt Kenyans. We are trying to do the best for this country. So all this propaganda, all this activism, my young people, my beautiful young people, my handsome young men in this country being propelled with propaganda, look at the facts and don't get caught up in activism and in violence that leads to bloodshed. Huyo askari amepoteza mikono, hiyo damu yake imemwagika is on you who are demonstrating and causing violence. It is your right to demonstrate, but the violence is not allowed.
Sikia wewe unayetumia maneno ya Biblia kuingizia mambo yako ili viendane, hamna Mungu sio huyo. Ezekieli 3:18 nasema hivi: nikimwambia mtu mwovu hakika utakufa, na wewe usimpe maonyo wala kusema na huyo mtu mwovu ili kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kuiokoa roho yake. Mtu yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako wewe. Kwa hivyo waovu ni nyinyi, waovu ni ninyi ambao mliwaagiza maaskari mkachukua hata KDF mkawaamuru waende waue waandamanaji wa amani. Waovu ni ninyi mnaojificha ndani ya masuti wakati mnavyovifanya viendane na nyinyi. Waovu ni ninyi mliotuna miungu yenu mnayekataa kumwabudu Mungu. Waovu ni ninyi mnaotumia mali ya wananchi mtakavyo ili kujinufaisha ninyi. Amen. Na waovu ni ninyi hamkuwaonya maaskari. In fact ninyi ndinyi mliowatuma maaskari waende kuwadhuru waandamanaji. Sasa huyo askari Mimi naweza sema ni kwamba ni kama adhabu, ni kama adhabu, na ilikuwa kama funzo kwa wengine wote waliokuwa wamesalia. Sisherehekei, hapana, lakini walifanyia watu ukatili mno, waliwaua watu kikatili sana, walipiga watu risasi kama wanyama sana. Mimi naweza sema ni kwamba huu ulikuwa ni kama funzo kwa wengine waliokuwa wamesalia, ila ni kwa vile mnawatoa roho ya utu, mnawaingizia ukatili, hata afadhali mnyama, mnawaingizia ukatili, ushetani ule ambao watu ukimwona mwanadamu huwezi kumwangalia kama mwanadamu, wewe unamuona tu kama sijui pepo, mnyama. Ndio maana huwa mnachukua mtu akiwa na utu, kisha mnaenda mnamtoa utu, mnamuingizia ushetani. Yaani akipata ni kutesa, kuua, kudhulumu, kubaka, hata wengine kuibia. Maskari ni wengi tu, nimeona wezi tu, wezi tu, vibaka tu, ma KDF vivyo hivyo, wanajeshi. Hata yupo askari katili lenyewe, katili lile ni shetani, pepo kabisa. Halafu wewe mnaitwa waheshimiwa, sijui mnaheshimiwa kwa nini, sijui ni vipesa vya wizi, sijui vimakoti, sijui visuti, sijui mnaheshimiwa kwa nini, sijui vimali, sijui kwa nini mnaitwa waheshimiwa. Nyinyi ni wa kuheshimiwa nyinyi? Mbona mnakaa tu watu wa kudharauliwa tu? Mtu anaheshimiwa kwa kazi, mtu anaheshimiwa kwa sifa njema, mtu anaheshimiwa kwa kumcha Mungu, na ukimcha Mungu utamcha hata mwenzako, binadamu mwenzako, mdogo wako kwa mkubwa wako. Uheshimiwa hauji kwa mali, uheshimiwa hauji kwa kuvalia masuti, uheshimiwa hauji kwa uongo, lugha tamu. Uheshimiwa sio huo, hamna, hamna. Uheshimiwa, mtu unaheshimika kwa sifa njema, sio za kinafiki, hamna. Kama wewe Alfred Mutua, wewe unasimama na kusema ya kwamba eti damu ya askari huyu imo mikononi mwenu nyie waandamanaji. Hamna. Mimi nasema damu yake itadaiwa mikononi mwenu na mikononi mwake mwenyewe, kwa sababu yeye alitekeleza kwa mujibu wa sheria zenu za kishetani, na ni nyinyi ndio mliowatuma. Sasa waovu wa kwanza ni nyie, mwovu wa pili ni yeye mwenyewe, aliubeba msalaba wake mwenyewe. Amen. Hayo ndiyo madhara ya kutekeleza uovu kwa mujibu wa sheria. Ni kweli utatekeleza kwa mujibu wa sheria, ila madhara yake yatakukuta wewe binafsi. Sasa mko wapi saa hii? Hana viganja, hana mikono, mko wapi saa hii? Na uporaji wenu, na ushetani wenu, na ufrimasoni wenu, na miungu yenu, uko wapi? Mi niwaambie ya kwamba Mungu sio kichaka cha dhambi, hamna. Mungu si kichaka cha dhambi, na hilo mlijue. Wakubwa, wakubwa mnaosifika kwa sababu ya vyeo na mali na wizi. Mungu sio kichaka cha dhambi ya kwamba utafanya tu ubaya wako kisha ujifiche kutajataja Mungu. Ha? Hapana, hapana. In fact, wengi wenu ni mnajishia tu mtakavyo, ndio mnafanya biashara haramu sana humo nchini. Hakuna damu yote ya askari yeyote itakayodaiwa mikononi mwa waandamanaji, ila damu ya askari yeyote aliyedhurika popote na damu ya watu mliowaua itadaiwa mikononi mwenu nyinyi, nyinyi vigogo nyinyi, nyinyi wahuni wa kawaida nyinyi, nyie waongo nyie, mnaoahidi uongo, miaka nenda rudi, mnaahidi uongo, kisha mnapora tu, mnapora tu.
Mishahara tena mnajiongezea, muone watu wanateseka, mnajiongezea, mnajilimbikizia. Kisha damu ya nani idaiwe mikononi mwa watu wasio na hatia? In fact, damu ya watu mliowaua na damu ya maaskari waliodhurika kivyovyote, hata iwapo kama kunaye aliyekufa, hata yupo mmoja ambaye kakake naye kauawa na askari mwingine aliyeamua kuacha kazi. Damu za hawa watu wote, wawe maaskari, wawe waandamanaji, wananchi, zitadaiwa mikononi mwenu. Hasa wa kwanza ni rais, wa pili ni nyinyi mliopitisha hiyo financial bill yenu ya kishetani, na watatu hasa ni wewe Alfred Mutua, wewe mnafiki, nyote wanafiki. Unaenda kujipendekeza kwa askari, kujifanya wewe una huruma sana, wakati ni machozi ya mamba tu. Acha hizo, acha hizo, acha ushetani mzee, acha ushetani. Badilikeni tu na muwe na utu, hapo mtaona huruma za Mungu. Vueni ushetani huo, vueni ushetani. Mungu hakutaka wengine wawe juu, wengine wawe chini, wengine tuteseke, wengine muwe mnaishi, mnajiishia kifahari. Watoto wenu wengi wako Ulaya, watoto wenu wanasoma shule za juu, watoto wenu wanatembelea magari, wenyewe mnatembelea magari. Vyote ni vya wananchi. Alafu tena mnalimbikizia watu ushuru. Hapana, huo sio binadamu, huo ni udikteta na huo ni ushetani. Badilikeni, badilikeni. Saa hii mnavifanya kama kwa ujumla, mnavifanya kwa sababu mnaenda na umoja umoja huo, umoja wenu, umoja wa waovu. Mnavifanya umoja umoja, ila adhabu ya Mungu itakukuta wewe, wewe binafsi. Hata ulizaliwa peke yako, utaondoka peke yako, na hukumu kila mtu atasimama peke yake. Nyinyi dhulumuni, wa kuiba ibeni, ibeni, wengine mkafungue biashara nje nje kwenye mataifa ya kigeni, wengine ibeni mamilioni muende mkabanki huko nje, ila vyote vina mwisho, vyote vina mwisho. Ipo siku vitawatoka. Mungu atusaidie sana sana, tuwe na utu, tuwe ushetani, tuache kung'ang'ania vitu, tung'ang'anie utu. Amen.